Mtazamaji wa Radio TV Ngoma ya Kivu pale ulipo na kusalimu. Karibu kuambatana na sisi mnamo ukurasa wa habari mnamo lugha bora tukufu la Kiswahili. Na tuanze na habari hizi. Wazaliwa wa mkoa wa Lwindi mnamo kijiji cha Banyindu wanaomba haki iweze kutendeka kwa mauaji yaliyopitika eneo hilo, inakuwa takriban miaka 22 sasa. Wameeleza wakati wa sherehe ya miaka 22 ya mauaji yaliyoendeshwa mnamo kijiji hicho. Mengi utakuwa ukiyagundua mnamo ripoti ya mwenzetu Justin Mwamba.
Laban Kelangalilo akasema ya kwamba zaidi ya mauaji hiyo pameripotiwa zingine, hasa zaidi yale yaliyoripotiwa mnamo nyanja za juu ambayo imekuwa ya kuuawa kwake Kawaza na pia mauaji ya Kipupu. Kiongozi wa Wanyindu kasema ya kwamba mauaji hiyo ya Kasika imebaki hadi sasa. Kiongozi wa Wanyindu Laban Kelangalilo akasema ya kwamba mauaji ya Kasika sio tu ya tarafa la Mwenga pakasika, ila ni la jimbo lote la Kivu Kusini.
Sisi kwa namna moja tunasema hivi, tunakumbusha tena gouvernement national na comité international ya kusema kama kwa leo kwetu sisi ni uchungu kuona watu waliuawa kama nyama zaidi ya 1000, lakini communauté internationale ya intervenir, gouvernement national au provincial hakuna intervenir, na wale watu ambao waliuawa waliua wale watu wanatembea na wanawaacha hivyo, ni kusema impunité inaendelea. Kwa hiyo tunalomba wenzetu wa activiste des droits de l'homme ambao wanasema wanaita communauté internationale, tunafurahi kwani wanapenda sasa wakati ya kukuja kwenye tuko, lakini sisi tulitaka sema kama mbele ya kuwazia communauté internationale ilikuwa nabidi kwanza gouvernement provincial, gouvernement national ipinire wale watu ambao wanaua na wanatembea na wanaonekana na peke yao wanasema.
Fahamu ya kwamba tarehe 24 mwezi wa 8 1989 zaidi ya watu 1200 kati yao Mwami Francois Bwami Mubeza watatu na Malkia Yaya Nyange Ivete wameuawa katika eneo hiyo.
Kazi zilizorota Agosti 24 mnamo jiji la Baraka. Kisa ni kwamba shirika miungano ya kirahia wanaomba meya wa jiji la Baraka aweze kuondoshwa madarakani. Huyu anastakiwa baadhi ya makosa ambayo anakuwa akionesha mnamo kazi anayotumika ya kusimamia jiji la Baraka. Ilionekana kwamba soko zikifungwa, duka zikifungwa na hata uchukuzi wa pamoja ulionekana ukizorota. Turudi mjini Bukavu, mtazamaji, mbele ya runinga ulipo. Turudi kunako ikulu ya meya wa mji wa Bukavu ambako alipokea vikundi viwili vya vijana toka upande wa Essence waliokuwa na hali ya kutopatana tangu wikende iliyopita. Vijana hao wamekubaliana wote kutumika kwa faida ya maendeleo ya mji wa Bukavu. Wamepokelewa naye meya wa mji wa Bukavu Meshake Bilubi Olengabo aliyewaomba waweze kutumika kwa amani kwa faida ya mji wa Bukavu. Mengi ni katika ripoti yake Rosini Migabo.
Kulingana na masemi ya vijana hawa, wanataka kujiunga pamoja ili kutumika kwa kuondoa uchafu eneo hiyo ya Essence Panzi.
Tayari kutumika na vijana bote benye wanapenda maendeleo na usafi ya mji wetu. Hatutaki ugomvi, hatutaki vita na njoo ile tunalomba batu yote baadhere ku mouvement yetu ajili ya kutosha buchafu mwingine yetu ya Bukavu. Ndio usafi ni kazi watu yote wanapaswa fanya, hatuwezi kuiweza shi wenyewe. Kila yule aliye na ile lengo ya kufanya usafi wa mji wa Bukavu atusogelee na pamoja tupiganishe buchafu mwingine.
Meya wa mji wa Bukavu Meshak Bilumbi Ulengabo amekumbusha kwa vijana hawa kuwa wanabidi kutumika pamoja kwa kujenga ujio unaostahili na sio kuweza kupigana siku kwa siku. Tuwakumbushe ya kuwa siku ya sita iliyopita vijana wanaojiita Pomba Solution na wengineo wamepigana eneo hiyo ya Essence Major Vangu na kuweza kuzuia kazi kuendeshwa kama vile ipasavyo eneo ya nafasi ya Uhuru hadi huko Papanzi.
Habari zingine tu ni kwamba tukijielekeza mnamo mtaa wa Kadutu, wakahaji wa Funu Chimpunda walifunga njia majira ya asubuhi ya siku ya kwanza, huku wakiwa na hasira kubwa sababu wanakuwa na shida kupata maji safi kunako kisima cha Funu. Wakaji hao wanaomba shirika husika na ugawanyaji maji jimboni Kivu ya Kusini ama Regideso itazame namna gani ya kuboresha mirija ili waendelee kupata maji kama miaka iliyopita.
Kwao wakaaji hao hujulisha kwamba tangu kukarabatiwa kwa kisima cha Funu wanakuwa na shida ya kupata maji safi kwa sababu mirija iliyokuwa nawapa maji haitoi tena maji. Upande wa Chimpunda wakiwa na hasira kubwa majira ya asubuhi walifunga barabara huku wakiomba wapate maji. Wakiwa na hasira walijielekeza kunako ikulu ya meya ili aweze kutatua shida hiyo.
Leo asubuhi tumeamuka, tumekutana ya kwamba kwa kuwa maji ilikuwa imepunguka ndani ya kisima cha bomba la maji la Funu, alafu kulikuwa sehemu moja wakaaji ambao walisukumwa na wale ambao wanamiliki kwa siku hizi maji yale, wakiingia kwenye barabara na kuweza kuvuruga mambo yasiendeke kama kawaida. Meya mmoja aliposikia habari aliweza kutuma polisi mahali hapo na kuweza kuwafukuza ili watu waendelee kuzunguka vizuri. Lakini pamoja na ile alipata fursa ya kuweza kualika wakaaji, wasimamizi wadogo, sisi kama kamati la maendeleo la mahali, hata viongozi wa mikoa mbalimbali ama ya chef de quartier wa Chimpunda na Mosala, na pamoja na wale ambao ni wafanyakazi wa Regideso kusudi waweze kujiweka tayari kwa meza moja na wapate masikizano namna gani mambo yataendelea siku zijazo.
Kisiwa cha Funu miaka yote hii kinakuwa kikisaidia wakaaji wa Funu, Chimpunda na upande mmoja wa Buholo kwa maji safi. Wakaaji wa eneo hilo uomba kwa mara nyingine waweze kurudishiwa maji kama jinsi miaka yote inakuwa ikiwasaidia.
Ilikuwa ni population ilifunga njia juu ya ku réclamer babapatie Regideso ibapatie maji bakuwe banashota kama kawaida, paske kiangalia mzuri tangu tuko batoto maji yetu inakwaka pale, c'est comme si mai ya Kaduru na ya Funu Mungu alipanaka. Alors Regideso alirécupérer tuyau une grande quantité, akaujisha huku mabolo 5, mabolo 6, akasahau qu'il fallait atuachie na shie bakaaji ya pale tuyau moya juu itusaidie.
Maji haipatikani kweli, maji haipatikani. Wakasema wanafanya fujo juu Regideso irudishe mai yao. Haiko kawaida tena, mai iko naenda, tunashangala tokea tunazaliwa na bazazi yetu walizaliwa pale, njo mai yenye inasaidia watu. Me leo mai haiko, iko naenda, tujui ni problème gani.
Tukumbushe kwamba tangu miezi sasa wamekarabati kisima cha Funu, lakini wakaaji wa eneo wanasema kutopata maji safi kama awali. Tumalizie na habari hizi ambapo shirika za raia jimboni Kivu ya Kusini zilipiga debe kunako mlango wa shirika la Bralima mjini Bukavu, huku wakipenda kupata mafasirio kuhusu kwa nini bei ya vinywaji vya Bralima inaendelea kupanda ijapokuwa kisha muda wa dharura kuwekwa kando. Kiwango cha dola kilionekana kikishuka kidogo, lakini mshangao ni kwamba bei ya vinywaji vya shirika Bralima vinaendelea kupanda kila leo kuliko vishuke. Mengi ni katika ripoti hii.
Walikuwa karibuni 10 waliojiweka mbele ya mlango ya Bralima hapa mjini Bukavu. Kunako vitambaa walivyokuwa navyo tungeliweza kusoma kwa nini kupandisha bei ya vitu vya Bralima wakati ambapo bei ya kuvunja noti inakuwa sasa kwa usawa. Mtufasirie nini imetuma mmepandisha bei ya vitu hivyo. Waandamanaji hawa wameomba kwake waziri husika na mambo ya kiuchumi kujihusisha na swali hili. David Chikuru, mmoja kati ya waandamanaji, pia presidenti wa shirika la raia tawi la Ibanda.
Posti ya Bralima huko Brasserie ilikuwa kulomba Bralima iweze kupunguza bei ya vinywaji, sababu leo tunaona vinywaji inapanda bei sana na hatujue sababu gani. Tunajua kama mwai wakati raia anapitia magumu mingi, leo kupata pesa inakuwa nguvu, dolari inapanda bei. Ndio kwa maana tulilomba gouvernement uweze kuuliza Bralima zaidi, waziri mwenyewe amekuwa na mambo ya uchumi ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini, kuweza kuambia wanabunge juu ya nini Bralima amepandisha bei. Leo chupa yenye watu walikuwa wanauza ku 2000 leo inakuwa 2500, 3000. Kinywaji ya kidogo hii Fanta ya kidogo yenye ilikuwa 800 francs, leo tunasikia inakuwa 1200, 1500 francs, japo hiyo watu hawana pesa. Ndio kwa maana tulikuwa tunawazi kama bunge letu lingeweza kuuliza waziri na kuuliza viongozi wa Bralima kwa nini wamepandisha vitu, sababu watu wanachoka sana na hawajue kama watu hawatatumiaka tena kinywaji Hatujue sasa Bralima anawazia wateja wake nini.
Tuwajulishe ya kuwa vitu kadhaa ambavyo vilikuwa vimesha kupandishwa bei kutokana na bei ya kuvunja noti vimeanza kushuka siku hizi.
Na ni kwa ripoti yake Rosini Migabo ndipo tunahitimisha habari Swahili. Shukrani uliokuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Muendelee kuburudika na kituo chenu. Kwaherini.